Wewe unaitwa nani?
Wakati John Memba Sebabili. Na ndio nilikuwa reserve wa Sunday, na wakati huo kocha wetu alikuwa Tambwelea.
Leo kwenye kinara tumekutana.
John Memba.
Ehe, wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Kigoma.
Hebu tuambie, wewe ulijikutaje umeanza kucheza Yanga?
Mimi nimeanza kucheza nikiwa bado niko shuleni. Baadaye jamaa yangu mmoja akanileta Kilosa. Alivyonileta Kilosa, tukafungua tawi la Yetu Afrika Kilosa. Wakaja kufungua viongozi wa Yanga wakaja Kilosa. Walivyoniona pale wakaita ile timu ya Kilosa kuja Yanga pale. Tulivyokuja kucheza nikachukuliwa mimi nikaambiwa nibaki pale Yanga Afrika. Kwa hiyo nikachezea Yanga Afrika.
Sasa ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa siku nyingi, lakini ilikuwa elfu sabini na, ni siku nyingi kwa kweli sikumbuki.
Ilikuwa miaka ya 70.
Sabini, sabini, sabini hivi.
Wewe sasa ulivyoenda Yanga kuna mafanikio gani ambayo mliyapata?
Napata mengi kwa sababu nilipata kucheza na mechi nyingi, ni kwenda tumecheza na Malawi, ligi nyingi tu tumecheza pale Yanga, na wakati ule uwanja ule ulikuwa bado mzuri unatumika, na nilikuwa nakaa pale pale Yanga Afrika chumba namba 21.
Pale pale ambapo watani wanaita Bwawani.
Hiyo Bwawani unaisema wewe, lakini ilikuwa ni hoteli nzuri sana.
Uwanja wa Kaunda.
Uwanja wa Kaunda.
Na labda tuseme hivi, wakati mechi ambayo unaikumbuka ya Simba na Yanga?
Simba na Yanga mechi tunayokumbuka ni mechi na Malawi tulicheza wakati huo mimi nikiwa reserve. Sunday alianza kuingia namba 8 ndio alianza. Mechi ilikuwa nzuri sana ambayo ilikuwa haina wasiwasi na tulifanya vizuri ingawa tulifungwa nakumbuka 2-1.
Mlifungwa 2-1.
2-1.
Ilikuwaje? Unaweza kutusikia?
Lakini ni kwamba tulizidiwa tu mwisho mwisho na tulipata na penalty. Mchezaji mmoja huyu Moshi Dayani marehemu sasa hivi alikosa penalty.
Hakutengwa kweli yule? Maana Simba na Yanga unajua matokeo huwa ndo yanaamua.
Hakutengwa, alikosa tu kwa bahati mbaya alikosa. Si unajua mpira ni kitu cha nani tu, unaweza ukakosa, ingawa alikuwa ameandaliwa yeye apige ile penalty lakini akakosa.
Na kulikuwa na Pan Africans na Yanga kipindi hicho, si ndio?
Marehemu Moshi Dayani. Pan Afrika ndio tumeanzisha sisi.
Ilikuwaje?
Baada ya kutoka Yanga nilikwenda Nyota Morogoro. Kutoka Nyota Morogoro nikarudi Dar es Salaam. Nikaja Urafiki. Urafiki pale kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Abrahaman Juma. Alikuwa anacheza Yanga lakini ni kocha wa timu ya Urafiki. Akaniambia bwana ni njoo hapa Urafiki. Nikaenda Urafiki, nikaondoka naye tukaenda Arusha Kiltex na marehemu Abrahaman Juma. Na tukamkuta kula Peter Tino. Peter Tino akiwa anacheza timu ya Kurugenzi Arusha. Baada ya muda kucheza pale, marehemu Abrahaman Juma na Peter Tino wakaenda CDA Dodoma, mimi nikabaki Arusha. Baadaye wakarudi. Walivyorudi pale tukacheza cheza, nikachukuliwa mimi kwenda African Sports Tanga. Nikatumwa kuja kumchukua Peter Tino, tukaenda naye African Sports Tanga. Tumekaa pale Tanga tumecheza, lakini bahati mbaya miguu ikawa napata matatizo ya miguu, nikarudi nikawa Urafiki.
Matatizo ya miguu nini ilikuwa?
Sijui ilikuwa ikifika jioni miguu inavimba nashindwa kucheza, nikaona nikimbie hapo.
Kwenye mpira kuna uchawi au watu walikuwa wanapiga kitu?
Sijui, lakini ndio ilikuwa inatokea hiyo.
Ule hukutatua hilo tatizo?
Nilitatua baada ya kuondoka.
Ulifanyaje?
Niliamua kuondoka tu kutoka Tanga nikarudi Dar es Salaam nikawa Urafiki.
Kulikuwa na mtu mnagombea namba nini?
Wengi walikuwa wanagombea namba hiyo, namba 8 midfield.
Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi? Ulikuwa fundi kisheti, unaminya, unafanyaje?
Mkubwa. Nakwambia mpira ulikuwa ukiisha nabebwa mimi.
Kawaje sasa mkama mmejikuta mmeanzisha Pan Africa?
Pan Afrika mimi kwa kweli sikuchezea. Baada ya kuwa mgogoro ule wakaanzisha Pani, mimi ndio nikawa nimeondoka kwenda Kiltex Arusha.
Ulikuwa mgogoro wa
Ulikuwa mgogoro wa viongozi na kocha Tambwelea. Wakati huo alikuwa katibu Peter Bandawe.
Yanga.
Kwa hiyo ule mgogoro ukasababisha sisi wachezaji tufukuzwe, tukafukuzwa sisi, wakaajiri wengine, ndio ile wakapigwa goli 5 naona na Simba ile. Sisi wakati huo hatupo.
Ilikuwaje hapo nakumbuka?
Sijui maana nilikuwa nimeshaondoka kwenda
Sasa wewe ulikuwa tayari, kwani wewe ulikuwa mshabiki?
tulilia sana, lakini baada ya kuona tumefungwa na ingawa hatupo, lakini tulisikitika mno.
Kwa hiyo mambo ya mashabiki kulialia hajaanza leo haya.
Tena zamani ndio ilikuwa hasa, ilikuwa maanake ukiwa Yanga ni Yanga, sio sasa hivi mchezaji wa Yanga anakwenda Simba. Wakati huo kitu hicho hakipo. Ukiwa Yanga ni Yanga, ukiwa Simba ni Simba.
Sasa Hivi unaonaje hii Sunday Manara amecheza Yanga afu mtoto wake ni msemaji wa Simba? Unaamini kweli huyu anaweza kuwa ni shabiki wa Simba?
Ni shabiki, unajua mpira una kila kitu kinakwenda na nafsi.
Siku hizi usajili una hela nyingi sana. Unasikia mchezaji kalipo hela nyingi. Alafu wewe nimesikia unahamahama, unaenda huku unaenda huku. Hiyo imekaaje? Nani alikuwa anakuhamisha wewe?
Wakati huo ulikuwa ni upenzi tu, sio kwa ajili ya hela. Wakati huo ulikuwa ukipenda Yanga umeipenda Yanga, ukipenda Simba umeipenda Simba, sio kwa hela.
Na hakuna mafanikio labda umejenga kupitia mpira au nini?
Ilikuwa ni hakuna, kwa kweli hakuna, starehe tu ndio ilikuwa nyingi. Nimekuja kujenga sasa hivi ndio naishaisha ni hivi ndio hapana, kupitia shughuli zangu, lakini kwamba kupitia mpira maana ni kocha mimi sasa hivi ni kocha, niko TFF Academy.
Umejenga kupitia mpira, umejenga nini?
Sasa zile safari safari za kwenda Nairobi, Uganda nini, nikapata vila nikajenga.
Wewe kocha wa daraja gani?
Mimi na license ya kufundisha mpira.
So nasema hapa hamna makocha wa daraja A wazawa. Maana hizi timu za Simba na Yanga zinapata shida, unasikia wameleta mgeni, hamna kocha daraja A.
Watu tupo. Ni kukosa tu kuwaamini wazawa, lakini makocha wapo. Kwa mfano sasa hivi kuna mkufunzi anaitwa Sande Kayuni, ni wa Afrika Mashariki. Sasa hivi Kenya, Uganda wakiomba kocha kutoka FIFA wanaambia mchukueni Sande Kayuni, na ni Mtanzania tunaye hapa. Na kozi zetu nyingi sana yeye ndio ameziendesha. Hata license B ya kwangu mimi nimefundishwa na Sande Kayuni.
Kwa hiyo hii mambo kwenye michezo hali ikoje, unaonaje? Kuna ubabaishaji au ikoje?
Hapana, sijui maamuzi yao tu, lakini kwa kweli kuna makocha wengi wapo.
Ukitoka leseni A unaenda daraja gani ukiwa kocha?
Ukitoka kwanza kuna intermediate, alafu kuna B, C, A.
Ipi ni kubwa hapo?
Kubwa A, A ndio kubwa. Ukitoka A unakwenda nani, unakwenda mkufunzi.
Mkufunzi.
Unakuwa mkufunzi.
Hivi hili swala la kwa mfano Simba sasa hivi kuna mtu anataka kuweka hela, alafu unaona timu ilianzishwa na watu wengi walichanga changa michango yao, Yanga wanasema ya wananchi, lakini kuna mtu anasema mimi nataka kuweka hela tuendeshe mpira, na unaona mpira si ni biashara. Wewe unalionaje kama mchezaji ambaye umecheza?
Mpira biashara ni zuri tu, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara na wachezaji wanataka maisha mazuri. Mchezaji anatakiwa afanye mazoezi lakini apate kipato cha kutosha.
Kwanza kuna muda ulikuwa unaniambia wewe umecheza na kina Jela Mtagwe. Ilikuwaje? Kina Jela Mtagwe wale ndo waliipeleka timu AFCON wale.
Jela Mtagwa.
Unaweza kutukumbusha ilikuwaje kipindi hicho timu inaenda AFCON kwa mara ya kwanza Tanzania, ya taifa ya Tanzania?
Ya timu ya nani? Mi wakati huo sipo, lakini Tenga.
Kina Tenga. Ile kina Jela Mtagwe ulitoka nao wapi wale? Uliniambia kipindi hicho mnacheza.
Jela Mtagwa nimekutana naye Arusha, timu ya Kiltex Arusha.
Timu gani?
Mimi, Jela Mtagwa, Patrick Nyaga, Juma Matokeo, tulikuwa Kiltex Arusha.
Wakati timu inaenda AFCON ilikuwaje? Unaweza kutueleza hali ilikuwaje?
Kwa kweli sikumbuka.
Ulikuwa unacheza?
Nilikuwa nacheza lakini nilikuwa simu kwenye timu. Nilikuwa simu kwenye timu.
Ulikuwa unafuatilia kilichotokea?
Nilikuwa nafuatilia kwa sababu nilikuwa na hisia kwamba vijana wanafanya kazi, kwa sababu kwa kweli ukiangalia mazoezi yalivyokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti.
Unakumbuka ulikuwa na hisia gani hapo?
Sasa hivi wachezaji wengi wanawaza kwenye kipato, lakini wakati ule mtu unajituma. Tulikuwa kwa mfano pale Yanga tulikuwa tunaanza mazoezi saa 10:30. Lakini saa 8 watu wako kiwanjani wanafanya mazoezi. Mwalimu anakuja anakuta watu wameshachakaa na tunaendelea naye mpaka saa 1.
Lakini mlikuwa mnakula vizuri. Siku hizi wanasema nini mpira lishe, nini matunzo.
Na hakuna kitu ambacho tulikuwa tunafanya kama kula sana. Maana Tambwelea alikuwa cha kwanza anauliza wachezaji wamekula, maana tulikuwa tunakula pale pale. Na
Mlikuwa mnakula nini sana sana wachezaji mnakuwa imara vile na nguvu?
chakula tulikuwa tunaletewa mpaka miwa. Miwa hii miwa
Unakula mua wewe shehe.
unakula mua kwa ajili ya kusafisha figo. Kwa hiyo ilikuwa wakati huo hata miwa tunaletewa sisi. Tunatafuna miwa kwa ajili ya kusafisha figo. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wako fit na bila hela bila nini, kwa upenzi tu, kwa kupenda hiyo kitu.
Simba sasa hizi na Yanga unazionaje mazingira yake, wanavyocheza?
Simba wanacheza.
Wewe najua mshabiki wa Yanga, hebu zungumza ukweli basi.
Mi ni mwalimu lakini sina timu.
Wewe umecheza Yanga.
Napenda tu, naipenda Yanga, lakini sio timu yangu ya kusema kama mwalimu. Mwalimu naweza nikaenda timu yoyote.
Unaweza ukafa unalia.
Simba wanaweza kanifuata nikaenda kufundisha
Wewe unaonaje sasa hizi hali?
mpira. Simba
Mpira wa Yanga unazungumziaje? Hii mambo yanayotokea Yanga, mara wamefukuza kocha mara nini?
sasa hivi ni kwamba ni basi tu wanafanya hivyo, lakini mwalimu hawezi akaijenga timu kwa wiki moja. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho.
Mafanikio na
Halafu ni kitu kingine ni kwamba mfumo wa mpira umeharibika Tanzania hapa, au kwa timu zetu Simba na Yanga, kukosa academy. Make mwalimu mgeni anapokuja yeye anafundisha mfumo, afundishe zile skills za mpira, afundishe skills dribbling, shooting, passing.
Kwa hiyo wachezaji wengi hawana skills.
Hakuna skills.
Sasa hivi unakuta anachukuliwa tu anakwenda kucheza, lakini zile skizi za kimpira hamna.
Kiwango cha Simba kwa mashindano haya makubwa unakionaje?
Sasa hivi wako sawa sawa, Simba wako sawa sawa. Mimi ni mshabiki wa Yanga lakini nakubali Simba wako sawa sawa.
Wewe umekataa, lakini sio mshabiki wa Yanga mwanzo.
Kwa sababu nani?
Wewe si umekataa?
Mshabiki ni mshabiki kwa hivi, lakini sio wa kuandika andika kabisa, lakini mshabiki napenda.
Huwezi kulia Yanga ikifungwa. Huwezi kulia Yanga ikifungwa.
Na huwa tunakosoa makosa ambayo yanafanyika pale. Umeona? Huwa tunakosoa.
Zile enzi za watu wanasema mimi natoa mke, Yanga ikifungwa mimi natoa talaka, Simba ikifungwa. Hivi zilikuwepo kipindi kile?
Zilikuwepo lakini sio mpira huu sasa hivi.
Unakumbuka mkasa gani ulitokea?
Sikumbuki hata mkasa, nilisikia tu kwamba kuna watu walikuwa watu wanaacha wake nini, utachukueni mke wangu mkinifunga.
Kama mtu aliacha mke pale. Ulisikia nini? Kwa hiyo nyinyi ni wachezaji ambao mlisababisha watu waache wake zao.
Kweli. Na wakati huo walikuwa wanaamini kweli mpaka anatoa mke ni kwamba timu ilikuwa strong. Ilikuwa strong, watu walikuwa wanajituma kucheza hasa. Sasa hivi mchezaji anaweza akafungwa asili, lakini wakati ule mnafungwa mnalia, kwa nini mmefungwa?
Hivi kipindi kile mlikuwa mnaroga?
Hamna uchawi wa mpira.
Sio unasema uchawi upo?
Uchawi na mazoezi. Uchawi ni mazoezi tu. Sema mazoezi yalikuwa mengi, watu walikuwa wanafanya mazoezi kwa muda mrefu sana.
Hivi uchawi si hivi tunaonaga mara Simba si kamwaga maji, Yanga kafanya nini? Hivi vitu havipo?
Ni hisia zao tu, lakini mpira ni mazoezi. Mpira ni mazoezi. Sasa hivi tunavyozungumza tuna watoto wengi sasa hivi wakicheza mitaani ambao wako kwenye academy. Unaweza ukashangaa mpira kautoa wapi, kumbe wako kwenye academy. Na ndio maana napigania sana mimi serikali yetu ikazanie sana kwenye watoto. Watoto ndio mpira wenyewe.
Muda gani watoto wanapaswa kuanza kufundisha?
Kuanzia mimi kwa mfano hapa ninao kuanzia miaka 7.
Wapi hapa TFF?
Hapa TFF nilikuwa nao TFF, sasa hivi wamefunga pale kwa corona, ninao hapa nani hapa shuleni.
Na kila siku gani?
Jumamosi na Jumapili hivi kama kesho na program hapo. Kuanzia miaka 7, kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 5 asubuhi Jumamosi na Jumapili.
Saa ngapi? Wanalipia lakini wanachangia uchanga.
Hawalipiwi. Kuna fomu tu anajaza, afu anatengenezewa kitambulisho basi anacheza. Basi pale tunafundisha dribbling, passing, shooting, marking. Kwa hiyo mtoto anajua kabisa kwamba akija, akirudi anajua leo nimesoma somo gani. Anajua hata akifika nyumbani mzazi akimuuliza leo mlikuwa nasoma, anasema leo tulikuwa na somo la heading. Maana kuna kichwa cha kufunga, cha kutoa pasi, cha kuokoa.
Ukiangalia mwili kifungo shai kulia. Unakumbuka kipigo gani wewe?
Siwezi kulia. Vipigo vingi tumepiga, sio wakati wote tunapiga, sio kupiga.
Ulivyopigwa sasa wewe.
Hakuna kipigo tulipiga.
Mbona usemi ukweli? Wewe nyi wazee wa zamani mkoje kila mtu wa kwanza?
Hakuna kipigo tumepigwa cha kulia. Yanga wakati huo hamna mpira.
Hatari.
Hatari. Watu wanajituma, ukikuta Yanga A, Yanga B, Yanga C zote ziko strong.
Ile siku hizi mieyusho tu.
Sasa hivi hamna hata hela ipo lakini wachezaji ndo hamna.
Na hela ipo lakini mieyusho. Asante.
Na wakazanie sana kwenye watoto, mpira ni watoto.
Watoto. Haya, asante sana.
Mzee wa Mikito Nunu.